This is official Roycan Podcast Show. Washa data, ongeza sauti. Karibu sana kwenye Back to the Page, hosted by me, Turn It Up Loud.
Nafikiri nakumbuka siku hiyo ni siku ambayo pia nilimuona Founder kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Aliperform pale na nini, unajua Founder ni dogo fulani ambaye alianza chini.
Yeah.
Licha ya kwamba hakuna aliyeona uwezo wake wa moja kwa moja, lakini ilikuwa ni ukimpa nafasi ya kufanya anafanya. Kwanza natamani kujua kitu kimoja, Founder mpaka pale alipofikia, ulimtarajia kwamba anaweza akafika pale?
Yeah, of course, kwa sababu mimi ni mtu ambaye pia naishi katika ndoto kama ile ile ambayo anayo yeye. Ya sema katika milango ya kufanikiwa kila mmoja ana mlango wake ambao Mwenyezi Mungu amemtengenezea. Pengine kwa kwangu mimi bado uko mbali sijaufikia, kwa iko hivyo, ila nilimtarajia katika hilo pia.
Nitarajia kumuona mbali. Ilikuwaje sasa yani mpaka unajua siku ile ilikuwa ni ngumu sana. Ni kwamba mlikuwa tayari mmeshampoint kwamba atakuja kuperform pale au ilikuwa ni ilitokea tu kama mdudu kuingia jichoni?
Ilikuwa ni surprise kwa sababu mimi nani Z Sound mimi ni kakaangu na najua tulianza kitambo sana. Najua wote tumeshiriki pamoja Midoshi pale. Tulianzia huko tukajuana na yeye ndo alikuwa ni wa kwanza kabisa kutoka pale Midoshi. Kabla yangu mimi na kabla ya mtu mwingine yeyote. Yeye ndo alikuwa ni wa kwanza kametoka. Walitoka kama watu watatu kwa mkupuo kipindi kile. Kuna mdada alikuwa anaitwa Julie. Ashaye kufanya kazi na Digi, kuna baadhi za kazi huko nyuma walifanya fanya. Na blaza wangu mwingine hivi simkumbuki jina vizuri. Dosbio alikuwa anaitwa Dosbio na yeye akawa ametoka. Kwa hiyo sasa Z Sound niliongea naye lakini hakuniambia kwamba itakuwa vipi, sijui atatokea kwenye tukio na nini. Kwa hiyo siku hiyo tu niliwaona tu amekuja, nilikuwa kama surprise. Na akawa amemwomba dogo nafasi, kumbe bana na mdogo wangu nataka dogo aperform hapa. Kwa hiyo angalieni mazingira gani ya kumsupport dogo. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo ya.
Okay. Ulipata ugumu gani pale ambapo ulianza maisha rasmi sasa na ndugu yako Special Boy?
Sidhani kama nilikuwa na ugumu wowote, lakini ugumu maybe ulikuja, naweza nikasema kwa familia ambayo tunaishi nayo. Yeah, kwa familia, kwa sababu katika maisha sio kila mtu anafurahia mafanikio yako. Mimi huwa naamini yani siku zote kwenye maisha yangu mimi ukweli wangu utakuja kunipeleka shimoni tu siku moja. Ili neno nalisemaga sana. Ya, kwa sababu tulipoanza kazi mimi na Special, kwanza nilikuwa sitarajii kama tunaweza tukawa tuko vile, because ukiangalia kwenye kazi zetu nyingi ni kama tuna match sana. Ya, tunaendana sana katika kuimba. Tukisema tufanye kitu kinakuwa ni kitu kweli, inakuwa ni kazi kweli. Inakuwa iko hivyo. So nilipenda hicho kitu, lakini katika mojawapo mambo ambayo nilikuja kuona yalikuja kuleta ugumu ni mambo ya kifamilia tu. Nyuma huko maneno yalikuwa ni mengi. Ya, kwa sababu ukiangalia kazi ya kwanza ambayo nimefanya na Special ilikuwa ni I Love You. Na kazi ilifanya vizuri na kazi ilikuwa ni kubwa, ilifika mbali sana kiasi ambacho mimi sikuwahi kutegemea. Kwa mpaka mwisho wa siku tunakuja kuwa pamoja sasa kuitengeneza Talent Music. Ndio tukawa tumekuja kupata sasa huo ugumu. Tunaanza kupata changamoto tu tulivyoenda Dar es Salaam kwenda kufanya zile video. Tukaanza kupata changamoto na mwisho wa siku mimi nilikuja kujua ni mambo ambayo yanatokana na home.
Kweli. Sasa natamani uniambie kitu kimoja ambacho amewahi kukifanya jamaa ndugu yetu pale Special Boy ambacho kilikufanya ukamwona sasa huyu inabidi mimi nijitenge naye sasa niishi kivyangu na yeye afanye mambo yake tu kivyake.
Hakuna, hakuna na siwezi kujitenga naye kwa sababu hakuna sababu ya mimi kujitenga naye. Yule ni ndugu yangu na hata kama tukikoseana sehemu lazima tushauriane tena bana, hapa ni moja mbili tatu tuweke sawa. Na hatujawahi kukoseana katika mambo yetu. Ya, akiwa na jambo lake hata kama ni la kwake binafsi lazima anishirikishe bana. Kwa usikiliza hiyo kazi, nasikiliza na mtolea comment, haiko good ila sehemu fulani fanya hivi. Ikiwa sawa tuambia okay iko sawa hiyo. Kisha basi hivyo.
Umewahi kumshauri kuhusu nyimbo akakataa, ukamwambia hii nyimbo kuna namna verse hii sio nzuri na vitu kama hizo, afu akakugomea?
Hapana. Haijawahi kutokea.
Natamani uniambie nyimbo moja ambayo umewahi kuifanya ukatarajia ukubwa, ukatarajia kwamba inaweza ikapokelewa kwa ukubwa, lakini mwisho wa siku bado ikaendelea kuwa Kuna namna kama imekudisappoint hivi?
Nadhani kuna baadhi ya kazi ambazo tulizifanya kwenye EP yetu ambazo nitegemea zitapokelewa kwa ukubwa sana, kwa sababu pia wenyewe pia tulizifanya kwa ukubwa sana, na nikisikiliza zile kazi huwa najiona kwamba nishakuwa wa tofauti, yani kama nikukua kwenye game basi nimekua. Na naweza sasa nikafanya kitu pia hata mtu mwingine akisikia lazima abishe kwamba sio mimi, sio kijana sijui wa kutoka sehemu fulani hivyo. Yani kuna nampenda ya nampenda au tulivyoitegemea itakapopokelewa imekuwa tofauti. Japo tulijilaumu sana kwenye video, the way tulikuwa tunataka maudhui ya ile video yawe, lakini yalikuja kuwa tofauti. Ya, ila hiyo haikutuboa kwa sababu ujumbe ambao tulikuwa tumeuweka mle ulikuwa ni ujumbe mkubwa kwa tuliamini kwamba watu watapokea kwa ukubwa, lakini madhaifu ya hapa kwetu sana sana watu hawaangalii vipaji. Umeona, watu waangalie kipaji tu kwamba mtu anafanya hivi watu support, wenyewe wana support kitu kutokana na mkumbo. Umeona, ndio maana hata ukiangalia kwa founder kipindi founder anaanza, watu sio kwamba labda hawakumsikia, walimsikia, lakini hakuna ambaye aliweka shobo sijui ni msupport, hakuwepo na hakuna ambaye alijitokeza kumsupport. So kama watu wamekuja kujitokeza sasa hivi kumsupport ni kwa sababu ya kufuata mkomba, kusikia ndio sijui kama sijui nani yule meneja wa Diamond. Sasa watu kusikia hivyo ule mkumbo sasa ndio wakaanza kufuata, tukamwone udogo. Sasa ile kwenda kuona unakuta kweli dogo yupo, shafanya interview Wasafi nini na kazi zake, wakaanza kufuatilia sasa. Ila ukija kuangalia hakuna cha ajabu ambacho pia wengine hawakifanya hapo. Umeona? Lakini sasa unakuja kujikuta kwamba watu wanasupport kitu kwa mkumbo. Yaani wenyewe wanafuata ni mkumbo. Kwa hiyo ile kazi au upokeleaji wake mimi ni ulinivunja moyo kiasi fulani. Yeah, japo niliamini kweli nishapiga hatua, lakini ulinivunja moyo. Nyingine pia ilikuwa ni uongo na ambayo pia ipo kwenye EP hiyo. Hizo track mbili zilinivunja moyo sana.
Eva, ni vitu gani ambavyo vimewahi kutokea kwenye maisha yako mpaka ukatamani kuachana na muziki kabisa?
Kipindi ambacho nilitoka Midoshi kuna mambo yalijitokeza. Unajua mimi sikuwahi kuongea lakini kuna mengi ambayo yalijitokeza, so ilianza kunikatisha tamaa. Na kilichonifanya pia nipate nguvu ya kuendelea ni kwa sababu kauli ambazo wao walikuwa yani wakizitoa juu yangu mimi ndio zilinipa nguvu. Nikasema kumbe ndio hivyo, acha basi ni fight. Ili sasa niwathibitishie kwamba naweza hata bila wao. Kwa hiyo wao waliamini bila support yao, sijui bila nini kutoka kwao mimi siwezi. Kwa hiyo baada ya mimi kutoka tu pale, vilianza vikao kule, watu wakaanza kukatazwa, sijui kusema mtu akusupport kitu changu, sijui nini na nini, na ukizingatia mimi pale sikutoka pale tu kama labda tuligombana na mtu. Hatukuwa na ugomvi na mtu yeyote, nimetoka pale yani tuko fresh. Lakini mwisho wa siku nani Diki hata amekataza vijana wake, yani pasiwe na mtu akunisupport, sijui yani mwana Midoshi yeyote asiwezi kusupport kitu changu hata mmoja. Umeona? Sasa mimi hao maneno nikaja kuona kwamba kwa jamaa kwa wenyewe wanaamini kwamba mimi bila wao mimi siwezi, kumbe acha sasa ni fight. Ndio nikaa nimefight na nilimshukuru Mungu, yani hatua yangu ya kwanza tu ndio ile nikaa nimeenda Mwanza kufanya ile kazi, yakaa sawa mpaka Wasafi TV ikawa imefika, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo, kwanza nilipata interview kipindi kile, lakini niliweka uoga. Kuna interview nilizipata kwenye redio kama mbili za Mwanza, wenyewe ndo walinitafuta kwa sababu yule director ambaye nilifanya naye ile kazi, jamaa alinikubaliki sana, anaitwa Raban. Toka Mwanza, alikubali sana kazi zangu, maana kipindi kile nilikuwa na kazi mbili. Nilikuwa na hiyo Ichokonoe, afu kuna wao, nilikuwa na wao. Kwa hiyo tulivyoenda kufanya Ichokonoe ikawa ndo first time ananisikia, lakini alikuwa ashanionaona kwa kina Diki. Maana Diki yeye alikuwa na tabia ya kwenda kufanya kazi Mwanza mara kwa mara. Ila alikuwa anafanya na madirector wengine, so huyo jamaa. Sasa jamaa aliposikia kazi zangu, maana alisikia kazi mbili tu, alisikia hiyo afu akasikia ile wao. Akawa amenipenda sana, akawa amenikubali, kwa akawa na ule moyo wa kutaka kunisaidia, yani kunisupport. Kwa hiyo akawa amepush vitu vyangu, I think vilifika hadi kwenye baadhi ya redio za pale pale Mwanza. Zikawa zimenitafuta hizo redio kutaka interview, nenda nikafanya interview na baadhi ya media zingine za pale pale Mwanza.
Lakini ikawa imeshindikana kwa sababu nilijiogopa mimi mwenyewe. Hata uongozi wangu ambao ulikuwa unanisimamia kipindi hiko sikuambia kwamba ni moja mbili tatu. Japo kwa kiasi fulani, maana walikuwa wanajitolea kunisupport na wangeweka mkono kunisaidia. Lakini niliweka uoga nika nimeshindwa kufanya.
Unasali dini gani mshikaji wangu?
Mimi Mkatoliki.
Mkatoliki. Mara ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa ni lini?
Da, ise, miaka kama 7 nyuma huko.
Na bado unajiita Mkatoliki?
Ya, kwa sababu dini ya hivi inaishi tu ndani ya moyo wa mtu.
Au sio? Nataka uniambie andiko moja fupi kuliko zote kwenye Biblia unayoijua.
Samehe mara 70.
Hiyo ndo andiko fupi. Hivi kwenye zile amri 10 za Mungu umebakiza ngapi uwe shetani?
Ngapi? 10.
10.
Kwanza sijaribu hata moja.
We.
Hata moja sijaenda tofauti.
Regulation, muogope Mungu.
Ni kweli sijaribu hata moja kwa sababu nikiangalia hivi nini?
Kwa hakuna amri hata moja ambayo umewahi kuivunja amri zile amri 10 za Mungu.
Haipo kwa sababu labda sizikariri vizuri, lakini najua haipo. Maybe hiyo ya kumhisi mtu vibaya ilo andiko labda, lakini sijui kama lipo katika zile amri 10.
Na umejiandaa vipi sasa na safari ya kwenda mbinguni?
Sijajiandaa kwa sababu sijui, yani kwanza mtu anatakiwa uwe vipi ili uweze kwenda mbinguni. Hiyo nauli haijulikani kwa sababu nauli ni matendo ya mtu mwenyewe.
Tuna karatasi yetu hiyo hapo na maka peni hiyo hapo. Nataka uniandikie neno Schwarzenegger.
Jamani. Umeitamkaje?
Schwarzenegger.
Schwarzenegger.
Mwigizaji fulani nguli sana.
Mzee hapo mbona kama unaniua. Hakuna nyingine mpaka
andike Schwarzenegger. Leo tunaandika Schwarzenegger leo.
Aise, acha nijaribu. Wasije kusema kwamba sikuenda shule. Oh my God. Naandika naijua mimi. Schwarzenegger hiyo hiyo ya Kiswahili. Maana jina lenyewe tu kwanza linachanga.
Rocky, hebu waoneshe sasa watu ambao wanatutazama wenyewe waamue Schwarzenegger.
Hiyo hapo. Sinasomeka lakini huko.
Schwarzenegger ya Rocky jamani. Hivi ukiwa na ndugu yetu Special Boy, ni vitu gani ambavyo huwaga mnaviongea mara kwa mara? Yaani kila siku lazima mtakiongelea, tofauti na muziki.
Tofauti na muziki. Sisi tunapenda sana utani yani. Ya ucheshi ucheshi unakuwa ni mwingi sana. Cheka cheka nini, lakini pia huwa tunapenda kuongelea baadhi ya watu.
Mnaongelea madem na vitu kaa hizo.
Mademu hapana. Mademu hatujawahi kuwa na nani ya mademu sisi. Yeah, ila tu
Endelea.
Ya, huwa tunapenda kuongelea watu tu. Ya, watu tu kawaida, yani sijui mseme ni kama kuweka sijui umbea, sijui kuchamba, tunasemaga hiyo. Hivyo tu yani. Sio kwa ubaya, lakini huwa tunapenda kuongelea tu katika mambo ambayo anayafanya.
Roc Nation hapendi hip hop kabisa yani.
Naipenda hip hop lakini najikutaga kwamba siwezi kuifanya kwa sababu nishawahi kujaribu kufikiria kufanya hip hop. Lakini nishawahi kushinda. So mimi napenda sana hip hop na huwa naisikiliza sana pia kwenye simu yangu. Yeah.
Umewekwa dansa?
Yeah, nishawahi.
Nilijua tu.
Niliwahi ndio.
Kilichofanya uache ni nini?
Nadhani ni mapenzi yangu tu kwenye kuimba.
Ni kwamba Roc Nation hajawahi kunywa pombe kabisa au aliacha?
Sijawahi kuwa mlevi, lakini pombe nishawahi kuinywa.
Tunapiga piga tu mara moja moja. Unajua mara moja moja.
So, ukisema mara moja moja ni unalewa mara moja moja. Mimi silewagi, nani nikigusa pombe ndo kama hivyo nilivyosema before kwamba ukinialika sehemu mtu na kama nakuheshimu, kwa heshima yako naweza nikagusa hata chupa moja au kama ni hizi za kiasili hizi, maana hizi huwa zivamiwi sana. Kama ndo pegi wanaita ile, unapiga moja hivyo.
Alcohol inaongezeka kila siku yani. Yaani kila na 15 leo, kesho utaamka na 22.
Ila sio mara kwa mara na huwa haitokei mimi Kualikwa na watu kwa sababu wanajua sio mambo yangu. Yani mara chache sana, na moja katika watu ambao washawahi kunialika ni jamaa yangu, ndugu yangu Avri. Kuna kipindi fulani ilikuwa ni kipindi cha mwaka mpya. Tukawa tumealikana sehemu nini, kanienda hivyo. Yeah.
Kweli. Hivi kirefu cha USB ni nini?
USB. USB, sijui. Sijui.
Kwa hiyo naambia hata kirefu cha BBC hujui.
BBC, BBC. Hata BBC yenyewe sijui.
Na yenyewe ngumu. Bana, kuna watu ambao wanatuangalia muda huu ambao walianza tangu pale tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia. Muda wako pia wewe kuwaambia chochote ili kuwaaga.
Yeah, mimi nawashukuru kwa muda wao kwa sababu mtu kuchukua time ya kukaa kwenye simu yake, sijui kwenye nini yake, kumwangalia mtu kwa muda wote huu ni upendo tosha. So nashukuru kwa hilo na wazidi kuwa na upendo tu, na isitoshe pia naweza nikawaomba wasiache kutusupport. Unajua kuna watu wamevunjika sana moyo. Mimi nimekutana na maneno mengi mtaani kutokana na swala la founder. Kauli ni nyingi sana. Sijui nini nyinyi mbona mmepotea, sijui mmekaa kimya kwa baada ya dogo tu kufanya hivi nyote mmekaa kimya. Kwa sio kwamba labda tumekaa kimya eti labda kwa sababu hatuwezi kufanya chochote au hatuna cha kufanya, no. Ila huu ni muda wa mdogo wetu, tumeamua kwanza naye pia afanye kwanza kwa muda wake na aridhishe kwanza watu kwa hii nafasi aliyokuwa nayo. Kwa wakati pia ukisogea lazima na sisi pia tujue nini cha kufanya na tunajifunza pia tuweze kufanya nini kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia muziki sio kwamba labda ndo umeenda kuzima. Naona kwamba muziki ndo unaenda sasa kuanza. Kama kuna watu ambao watakuwa wanauelewa na wana akili, basi kuanzia sasa wataacha kusupport ule ujinga ambao ulikuwa Unasapotiwa na watu.
Yeah, kweli.
Sasa hivi yani wenyewe wajitume tu kusupport muziki wa kweli. Kuna watu wanafanya hapa kwetu kuna watu wanafanya. Mimi sasa hivi yani kuna wasanii ukiniambia nimchague msanii fulani ambaye najua huyu akienda town na anaenda kweli kutoboa, aidha anaweza akafika hatua fulani. Naweza nikakwambia msanii huyu hapa, msanii huyu hapa. Tuna wasanii, tuna waimbaji wazuri, watunzi wazuri ambao wakitoka hapo wataenda kufanya vizuri huko mikoani. Kwa hiyo kikubwa ni support ya watu. Acheni kuwa na maneno ya kinafiki, maneno ya kukatishana tamaa ambayo mwisho wa siku ukija kusikia kwamba jamaa sasa hivi yuko na sijui na Rayvanny, ndio sasa unataka unisupport. Sasa hiyo sio support, hiyo ni unafiki. Kwa hiyo kikubwa ni tuvumiliane na mashabiki wote wa Roc Nation. Soon nitakuwa na kazi mpya, na mtegemee tu mambo mazuri. Lakini pia mengineyo mtakuwa mkiyapata hapa hapa Asaco TV, kwa sababu unajua hii ndio first time nafika hapa. Kwa hiyo pia msiache kusubscribe ikiwa ndo mara ya kwanza mnaitembelea hii channel ili kuendelea kutuona kila siku hapa. Yeah.
Kweli. Hujui Kiingereza, Rocky?
Najua Kiingereza lakini sio kiivo.
Kwa vile vineno vyako vile ambavyo unakuwa unavitegemea kama silaha vile, yani kwamba mtu akizingua unaweza ukamchapa na kile kimoja tu cha Kiingereza afu akatulia.
Naam.
Neno gani lile?
Mi yani katika Kiingereza mi ni mtu ambaye naelewa baadhi ya vitu mtu akiongea, lakini ukisema mimi niongee inanipa wakati mgumu sana, yani mpaka nianze na hivyo sasa.
Unaona kile Kiingereza cha "Okay, yes, how are you?"
Napendaga ndio kutumia tumia hizo, lakini sio mara kwa mara na sio kwa kila mtu. Kwa kuna baadhi ya maneno ambayo anapenda sana kuyatamka, ila sio hizo "how are you", mimi sijawahi kumwambia mtu "how are you". Naambia "Okay, yes, I know" hivyo natumiaga.
Hizo ndio tunatumia. Niseme pia asante kwa kutokea na nikuombe kama tutakuhitaji tena, basi tunaomba utokee ili tuendelee kupashana habari kaa hizi, au vipi?
Okay, nashukuru sana.
Mimi naitwa Official Roycan_255, hapa ni Kasaco TV. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update zetu zote za kila siku. Kama bado, basi fanya hivyo ili tuende wote, ili tuondoke na mkombo huu hapa ambao inabidi tuondoke wote kama na Israeli, au sio? Another episode, tukutane tena. Ciao.
This is Official Roycan Podcast Show. Washa data, ongeza sauti. Karibu sana kwenye Back to the Page, hosted by me, Tenita Cloud.